Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa Hamisa Mobetto bwana ameposti picha akiwa na Aziz Ki kama ambavyo namuona hapo katika muonekano fulani hivi mzuri, wamependeza wenyewe, wako huko Casablanca Morocco, ambako Hamisa Mobetto bwana aliweza kutujulisha kwamba amekwenda kumsalimia mme wake. Unaona bwana, so hizi ni picha ambazo Hamisa akaweza kuziposti huku akiwa ameambatanisha na wimbo wa Rayvanny featuring Alikiba Naoa.
Mimi nimemisi penzi internationally,
Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto kwenye 1 na 2
so kifisifisi mahaba ya Kisomali.
akiwa na mume wake Aziz Ki. Naona bwana, huyo ni mwanadada Hamisa hapo, yuko na yale maua yake ambayo pia nilikuletea siku ya jana kwamba amepigwa bonge la surprise alipofika tu kapewa hayo maua na Aziz Ki.
Oh, unajua mimi siwezi kukuacha wewe,
Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Ni mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na mume wake kipenzi Aziz Ki.
nataka uishi na mimi,
Akaandika tu kwamba my safe place, my favorite person.
sina chance kuacha, oh, please.
Hatari kweli kweli. So ya ndo hivyo, huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto.
Nimetandika busati.
Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Na hapa kiukweli maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema nawapenda sana wanangu. Hamisa Mobetto akaja akamjibu mama yake kwa kumwambia kwamba tunakupenda pia mama. Huyu anasema kwamba we naye acha upuuzi, tumefungwa huku. We naye acha upuuzi, tumefungwa huku. Hawa ni wanasimba wanalalamika. Hamisa akasema jamani, Zulea, usiwe hivyo, akacheka. Huyu anasema kwamba kuna watu wanajiposti mpaka moyo unasema wow. Kuna watu wanajiposti mpaka moyo unasema wow. Huyu anakaja akaweka moja makopa, Hamisa akamwekea moja makopa pia. Allah wape maisha marefu na baraka zaidi. Hamisa akamjibu amen. Junaitha akaja akaweka moja makopa, Hamisa akaweka moja makopa pia. Huyu anasema this is real cute, akaweka moja ya love. Hamisa akasema you are the cutest. Huyu anasema akaweka moja makopa, Hamisa akamwekea moja makopa pia. Ila nyie, mama Mobetto akasema mama. Huyu anasema kwamba beautiful people, beautiful people. Na Hamisa akamwambia kwamba thank you beautiful. Huyu anasema chop life cha kubimbi yangu, chop life cha kubimbi yangu. Hamisa akamjibu kwamba muhimu, my baby. Huyu anasema kwamba nasemaje, nani amekupa permission to look this good together? Hamisa akamwambia kwamba blame it on love. Huyu anasema kwamba kaweke moja makopa. Hamisa akamjibu kwa kuwekea moja makopa pia. Akamwekea moja makopa na moto. Hamisa akamwekea moja makopa. Mmependeza sana jamani. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli, malove kama yote. Hamisa akawekea moja makopa. Nawapenda sana jamani, Mungu awasimamie wanangu mimi waifu. Anasema halali is beautiful, roho zangu mie. Walitaka kusahau wakumbushe Misa kuwa unaye na unatamba naye. Huyu anasema beautiful. Nawapenda sana jamani, Allah wape maisha marefu na yenye baraka tele. Raha kupendwa, ringa Hamisa wakati wako. Ringa Hamisa Mobetto ni wakati wako. Huyu anasema kwamba nasemaje, Hamisa you are the best example. Huyu anasema enjoy life, cute Hamisa ya Aziz Ki, my best couple. Look at them. Huyu anasema wao na tumewamisi muda, itapendeza mkizeka pamoja. Huyu anasema kwamba sisi hatuna safe place. Hamisa ni mzuri bwana, love is beautiful. Nampenda sana huyu mdada, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe Hamisa. Huyu anasema Ki Stefan Azizi na Mobetto.
Yeye anasema beautiful couple, love from Kenya. Huyu anasema vive ya mall. Mashallah, mashallah. Hivi inasomwa hivyo eh? Hii inasomwa vive ya mall. Huyu anasema couple nayoipenda zaidi Mr. and Mrs. Ki. Huyu anasema Allah walinde penzi lenu, awalindie penzi lenu. Kuna watu wanawaonea wivu. Huyu anasema this is cute. Mashallah, mpendani hivyo hivyo. Mwanangu Allah wasimamie, wambea waumie zaidi. Wasanii wa Tanzania kama nawaona walivyosonya. Hamisa Mobetto komesha dada yangu. So huyu hapa anasema kwamba wasanii wa Tanzania ni kama nawaona wanavosonya, wanavomuonea wivu Hamisa. Hamisa anavyozidi kupepea, Hamisa anavyozidi kushine, wakati wao mambo yao hayawaendei, au sio? Haya bwana. Huyu hapa akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu anasema kwamba Aziz Ki jana Simba imefungwa, tunaomba maoni yako. Huyu anasema kwamba ise eti Monde alikuwa anamficha ficha huyu na kumuona wa nini, kumbe kuna Azizi anasema atampata lini. Huyu anasema kwamba naomba glasi ya maji nimepaliwa. Mbona usemi kama shemu yupo, tusipige kelele. Huyu anasema kwamba niachieni Hamisa wangu. Tanzania sweetheart. Ndo huyo sasa. Nawapenda mno jamani, halali ya shemeji. Umeenda kutumikia ndoa, si ndivyo? Best couple forever. Happy for you Hamisa, my role model Hamisa. The dress though. Akasema my all time favorite. Endelea kutuheshimisha kipenzi. Oyawe. Anasema wale wazee wa watasubiri ndoa ya Hamisa na Ki wakina Juma Lokole, kwamba kuna wale wazee wa kutabiri okay, ndoa ya Hamisa na Ki wakina Juma Lokole warosema ndoa haifiki miezi miwili, Hamisa kafata pesa kwa Aziz Ki, bado wapo. Wapeni salamu, waambieni ndoa bado haijavunjika. Wajiachie tu. Huyu anasema kwamba wapo kimya kama hawapo cause wanaona muda unaenda, ndoa ipo lelelele, no drama, no drama drama. Na wengine baada ya mkeka kuchanika upepo wameupeleka kwenye kubeba mimba. Huyu anasema chombo ya fundi wa mpira. Siku yangu ya leo itakuwa ni nzuri sana. Huyu anasema our queen, this is beautiful. The things I like to see. Huyu anasema kwamba mi nawaombea wazee, mzae pia 10 over 10 best couple. Umeenda kwa bro upashe hata nyonga kidogo, si ndivyo? Huyu anasema kwamba Hamisa cannot see you. Huyu anasema kwamba Mungu awatunze. Hamisa usiangalie mali utu. Usiangalie mali utu, upendo, uvumilivu, ukarimu, huruma, bila kusahau ibada. Mzae watoto sasa Hamisa Ki, Hamisa na Ki. Tunawaombea Aziz Ki, love your mom, protect her and everything without your mom and the God, Hamisa can. Anasema Mrs. Aziz Ki, mashallah, Mungu akutunza Hamisa ili uzidi kufurahi. Hamisa has enough and excess, acha wivu kijana. Huyu anasema kwamba Azizi fanya kama hakimu, natamani mpeane mimba, watoto wawe wengi wa Burkina Faso. Huyu anasema kupendwa raha jamani, when God, anasema God when. So huyu hapa ni anatamani siku moja ni apate wa kwake. Single people, it's time to find our up. Huyu anasema kapo yangu pendwa, kipendwa ringa Mrs. Aziz Ki. So yeah, hizo ni baadhi ya comments za watu.